Mimi naitwa Andrew Komba, ni mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais. Kwa maana ya kampeni iliyozinduliwa leo, hii ni kampeni ya Soma na Mti. Lengo la kampeni hii ni kutekeleza kampeni kubwa ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mwaka jana kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Utakumbuka kwamba tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka jana Mheshimiwa Makamu wa Rais alifanya kazi ya kuzindua kampeni kabambe ya usafi na mazingira nchini kote. Sasa jambo ambalo limefanyika leo ambapo Mheshimiwa Waziri Dr. Suleiman Saidi Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, alilolifanya lilikuwa ni mwendelezo wa lile ambalo lilizinduliwa na makamu wa rais mwaka jana. Sasa kwa maana ya namna kampeni hii ilivyozinduliwa, ni kwa kweli mtaona nyinyi wenyewe ni mashahidi. Takriban tumekuwa na watu zaidi ya watu 2500 wamekuwepo hapa kwa maana ya wanafunzi, lakini viongozi mbalimbali. Tumekuwa hapa na waheshimiwa mawaziri kutoka TAMISEMI, kutoka Wizara ya Elimu, lakini vile vile tumekuwa na makatibu wakuu ofisi ya makamu wa rais amekuwepo hapa, Mheshimiwa Edward Gerard Nyamanga tumekuwa naye na viongozi wengine wote wa jiji, viongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa kuwepo kwao viongozi wao kunaashiria uwezekano mkubwa wa kufanikiwa kwa kampeni hii ambayo imeasisiwa siku ya leo. Kwa sisi kama wana mazingira, sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha kwamba yale ambayo viongozi wameyazindua na wameyaelekeza katika siku hii ya leo yanakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama ofisi ya makamu wa rais, tutahakikisha kwamba tunakwenda kupeleka ujumbe huu katika kila ngazi na kuhakikisha kwamba malengo yale ya upandaji miti katika mashule, lakini kwa kuwatumia wanafunzi, yanaweza kufanikiwa.